Tunaweza tukachelewa, lakini kazi tayari iko pale katika maeneo ya miradi, wakandarasi wako pale, miradi inaendelea. Mmewasikia wabunge, mmewasikia mkuu wa mkoa, fedha nyingi imekuja, miradi ya maji inaendelea. Kwa hiyo wananchi mtakwenda kupata maji kama tulivyoahidi. Lakini baada ya kusema hayo, na mambo machache ya kusema, na hasa kwa upande wa madini. Madini ni waagize kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha shughuli za utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na biashara za madini zinafanywa kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayosimamia sekta ya madini. Mnafanya vizuri, ongezeni jitihada kwenye kusimamia. Lakini jengine ni kutoa elimu juu ya sheria ya madini na kanuni zake kwa wadau mbalimbali kupitia mafunzo maalum. Swala jingine upande wenu ni kuendelea kushirikiana na idara nyingine za serikali na vyombo vya dola mkoani au katika mikoa ambayo kuna uchimbaji mkubwa katika kusimamia shughuli za uzalishaji na biashara ya madini na kudhibiti vitendo vya utoroshaji wa madini. Tumejitahidi sana, lakini sasa hivi na halafu utasikia madini yamepenya, madini yametoroshwa, bado hicho kabiashara kanaendelea. Naomba waziri, simama katika miguu yako, vyombo vikusaidie na muendelee kudhibiti utoroshaji. Nasema kudhibiti utoroshaji kwa sababu viwanda vimeshajengwa hapa nchini, vinahitaji mali ghafi. Tunaporuhusu utoroshaji, viwanda vyetu vitakosa mali ghafi. Kwa hiyo nikuombe sana waziri, simamia hilo. Lakini jengine ni kuwaunganisha wachimbaji wadogo na taasisi ya jiolojia Tanzania kwa lengo la kupata taarifa za jiolojia za maeneo ya leseni zao na elimu ya masuala ya utafiti, uchimbaji na uchenjuaji kwa njia na mbinu bora zaidi na kuongeza tija kwenye shughuli zao za madini. Wakati nikinong'ona na dada yangu Sara pale kiwandani kwake, alilalamikia suala la kodi. Kuna kodi ambazo kama viwanda zinawashika na zinawapunguzia kasi ya kufanya kazi zao. Naomba mkae na Wizara ya Fedha, mziangalie, wasikilizeni, tuone kodi gani ni kero kwao, na kama ikipunguzwa tutakosa nini au itapunguza nini na wao itawafaidisha nini. Tuliwaambia wawekeze viwanda, wamewekeza, lazima tuwalee, tuvilee viwanda, tuwasukume kazi ya uchenjuaji iendelee ili Tanzania iuze dhahabu nyingi kule nje, dhahabu ambayo inakubalika. Ndugu zangu, swala la nishati nilishalisemea, lakini pia nizungumzie kuna masuala kadhaa ambayo waheshimiwa wabunge na mkuu wa mkoa wameyazungumza hapa kama maombi. La kwanza ni barabara ya Geita Kahama ambayo ina kilomita kama 70 hivi. Nataka niwape taarifa njema ndugu zangu kwamba kwenye barabara hii eneo la Kakola kwenda Kahama tayari limeshafanyiwa usanifu, fedha ya ujenzi kwa lami ipo, kuna fedha milioni 40 dola ambao ni sawa sawa na shilingi bilioni 90 za Kitanzania zinakwenda kuanza ujenzi wa barabara hii kutoka Kakola kwenda Kahama, na eneo lililobaki tunaendelea kulitafutia fedha. Barabara za mjini Geita tayari ameshasema Waziri TAMISEMI hapa kwamba kilomita 15 kwa mradi wa Tactics tayari zinakuja barabara mjini Geita. Kwa hiyo nyingine zilizobaki tutakwenda nazo pole pole. Barabara ya Nyamirembe Katoke Kagera kuna fedha ambazo mbunge mwenyewe alisema bilioni 2.3 tayari zimeshapelekwa, na kwa sababu tumeanza kuitolea fedha, fedha zitaendelea kutoka, barabara hii nayo imalizwe. Kuna ombi linalosema kwamba bakaya fedha zinazobaki zijulikane ule mwisho wa mwaka, zile fedha zinazobaki halmashauri wajue ili wazipangie matumizi mengine. Sasa hili siwezi kulitolea maamuzi hapa, lazima nikakae na wizara husika, Wizara ya Fedha na Mipango, na tuone jinsi tutakavyoweza kulifanya.
Lakini pia ili la kukata maeneo ya utawala, waziri wa TAMISEMI alishalisema vizuri. Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale amesema nitafute muda nitembelee huko na kuhakikishia kwamba nitakuja Nyang'hwale, nitakuja kutembelea huko.